Mtu mkubwa yeyote unayemtaka kuna namna ya kuhusiana naye. Na ndo kitu ambacho nilianza kufanya nafikiri Jumapili ile iliyopita ile nikawa naongelea habari za namna ya kupata kibali mbele za watu wakuu. Do you remember? I said, do you remember? It is important uwe na hizo akili kwa sababu ndo ambazo zitakusaidia. Na sikumaliza lile somo langu leo, nataka nilimalizie. Au yaani mimi sifanyagi kazi vizuri na watu ambao hawaniitikii. Amen. Bwana asifiwe. Are you hearing what I'm saying? So kutokea tulipoishia ambapo sijui ilikuwa ni point ya ngapi, point inayofuata sasa. Utaipa namba kujua mwenyewe. Namba au hivi tulitoa hata namba kweli? Kule kwenye kuuzia kibali na watu wakuu ni kule nyuma kabisa, sio hapa. Wewe peke yako ndio unayejua kuandika notes. Ah, wengine hao. Chap chap basi. Ya tatu tu. Yesu wangu. Ya nne. Akili ya nne. Sikia mtu wa Mungu, nakupa mchongo huu wa namna ya kufanikiwa kuwini moyo wa mtu. Unataka kupata moyo wa mtu fulani mkubwa. This is how to do. Hii ndo ambayo itagarantii promotion kazini kwako, hii ndo ambayo itagarantii watu wa muhimu kuja kwenye maisha yako, hii ndo ambayo itakupa kujua namna ya kuhusiana na watu. Why? Kwa sababu watu ndo ambao wana mambo yetu ya maisha. Promotion zetu ziko kwa watu, hela zetu ziko kwa watu, ndoa zetu ziko kwa watu, mambo kibao yako kwa watu. Haleluya. Amen. Jambo la nne, la kipuuzi lakini lina maana kubwa. Jinyenyekeze kwa wakubwa wako. Leo ni siku ambayo naongea tu mambo haya ya maisha, tofauti na Jumapili mbili zilizopita. So nipe nafasi. Ulisikia wanasema njia ya kwenda juu iko chini, si ndio? Ukitaka kuipandia mioyo ya watu wakubwa, shuka kwa kupita njia inaitwa njia ya unyenyekevu. Mara nyingine sana, kwa bahati mbaya, tunapewa kuhusiana na watu ambao wako juu yetu, lakini tuna sababu nyingi sana za kutokuwaheshimu. Ushakuta mtu yuko juu yako, lakini sababu za kumheshimu ni chache kuliko sababu za kutokumheshimu. Kwa lugha nyingine ni kimeo. Wakati mwingine unaonekana umemzidi kila kitu, umemzidi akili, umemzidi tabia, kitu pekee alichokuzidi ni cheo na mafanikio. Aha. Kama hauwezi kumheshimu yeye kama mtu, basi jifunze kuheshimu cheo chake. Bwana asifiwe. Cheo na kiheshimiwe na watu wote. Waliocheka wameelewa. Haleluya. Yes, it is important. Wakati mwingine ni vigumu kumheshimu mume wako yeye kama yeye, kwa sababu ana makorokoro kibao. Jifunze kuiheshimu ofisi yake ya mume. Yaani huyu ni mpuuzi tu mmoja hivi, hana akili nzuri, najua kabisa amekaa vibaya, lakini ofisi yake ya yeye kuwa mume, kichwa inamlinda aheshimiwe. Mume afanye hivyo hivyo kwa mkewe. Nilisikia mtu anasema mwanaume ameambiwa ampende mke wake, sio amheshimu mke wake. Wewe tafsiri yako ya heshima ni nini? Kinyume cha heshima ni nini? Amuongei na mimi. Kinyume cha heshima ni nini? Dharau. Kwa kama mwanaume hajaambiwa mheshimu mke wake, maana yake ameambiwa mdharau mke wake. Kuna vitu vinakuwa implied. Yaani unapomsikia Mungu akiongea jambo, unatakiwa pia umsikie ambacho hajaongea wakati anaongea ambacho ameongea. Hauwezi kukidharau unachokipenda. Unachokipenda utakiheshimu. Kwa mwanaume alipopewa wajibu wa kumpenda mke wake, ndani yake alipewa wajibu pia wa kufanyaje? Wa kumheshimu. Japo heshima ambayo mume anampa mke, kuna namna inatofautiana na ile ambayo mke anampa nani? Mume. Bwana asifiwe. Hallelujah. I said hallelujah. So sometimes ni vigumu kumheshimu mtu yeye kama yeye. Yaani ungemchukua umtenganishe na nafasi yake na cheo chake, umweke pembeni hapa. Kwa kweli haheshimiki. Ana matakataka mengi, ana maujinga mengi sana. Lakini maadamu ana hicho cheo, ana hiyo nafasi, at least Iheshimu nafasi yake. Nakwambia hii itakusaidia mahali pengi sana, kwa sababu utakutana na watu wa hovyo wengi sana kwenye maisha. Watakunyima sababu za kuwaheshimu. Kitakachokusaidia ni kukumbuka nafasi zao zinapaswa kuheshimika. Yaani hata angekuwa sio huyu, yuko mwingine kwenye hiyo nafasi, ungemheshimu sio kwa sababu yake, lakini kwa sababu ya nafasi. Bosi wako ni bosi wako. Mkubwa wako ni mkubwa wako. Kanisa, haleluya. Now, Waefeso sura ya 6 mstari wa 5 mpaka mstari wa 7. Moja kati ya kitu kitakusaidia kwenye kuwaheshimu hawa watu. Waefeso sura ya 5 sura 6 mstari wa 5 mpaka wa 7 anasema, enyi watumwa watiini walio bwana zenu kwa jinsi ya mwili, kwa hofu na kutetemeka, kwa unyofu wa moyo, kana kwamba ni kumtii Kristo. Sema kana kwamba ni kumtii Kristo. Wala si kwa utumwa wa macho tu, kama wajipendekezao kwa wanadamu, bali kama watumwa wa Kristo, mkitenda yampendezayo Mungu kwa moyo, kwa nia njema, kama kumtumikia Bwana wala si wanadamu. Sema kama kumtumikia Bwana wala si wanadamu. Unajua kwa nini anawaambia haya maneno? Hapa anazungumza na watumwa kwamba wawaheshimu bwana zao, bosi zao. Anawaambia haya maneno kwa sababu anajua ni vigumu sana kumheshimu bosi ambaye tayari mmeshajipambanua kwamba yeye ni bwana, manake ni mmiliki wako. Nyie mnaelewa umiliki ni kitu kikubwa sana, na wewe ni mtumwa wake. So anawaambia watu ambao mazingira yao yamewaweka mahali ambapo ni vigumu sana kuwaheshimu walio juu yao. Anasema hivi, fanyeni sio kwa ajili yao, fanyeni kama mnafanya kwa Mungu. I'm giving you wisdom. This is deep wisdom. Ni hekima itakusaidia sana. Yeye haheshimiki, lakini nitamheshimu kwa sababu Bwana Mungu ameniambia nifanye hivi. So nitampa heshima yake, sio kwa sababu ya yeye, kwa sababu ya Mungu aliyeniagiza nimpe heshima yake. Are you seeing this? So sometimes it is hard kuwaheshimu na kuwaregard watu kama wanavyopaswa kwa sababu ya ujinga ujinga wao. Kuna mabosi ni watu wa hovyo, wote tunajua ni watu wa hovyo. Hadi mimi naye kwambia uwaheshimu, nakwambia uwanyenyekee, I know ni watu wa hovyo. Lakini sometimes unafanya kama unafanya kwa nani? Kwa Bwana. Inaniumiza, lakini Bwana aliniambia nifanye hivi, nitafanya. In other words, kuna wakati hivi unamwangalia bosi wako unasikia umkate ngumi. Alafu kimwangalia hivi, tafadhali sana muone Yesu kati yako yeye na wewe. Alafu Yesu anakuambia usifanye hivyo. Hatupigani. Ushakupata hasira hivi, unapata hasira, unaona kabisa maneno yanapanda huku, yanakuja, unayasikia kabisa hivi, ayo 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 ayo. Alafu najikumbusha, imenipasa kufanya kama ninafanya kwa Bwana. So you stop. Namna mojawapo ya kuwanyenyekeza mabosi vimeo ni kuwaheshimu, sio kushindana nao. Kuna kiwango cha heshima unaweza kumpa mtu kikamfanya mtu akaanza kukuogopa. Hiyo imepita hivi. So mbaya. So mbaya. It's okay. Tunakuwa tumejiandaa kwamba nyingine zitapita. Ngoja nikwambie kitu, mtu wa Mungu. Kuna vitu mabosi hawapendi kuviona ndani ya watu wanaofanya nao kazi. Hey, listen. Nyie mnanisikia? Nyie mtakuwa wakubwa zaidi na zaidi kwenye haya maisha. Na kadri unavyozidi kwenda mbele utakuwa unakutana na watu wakubwa kuliko wewe. Always, haya maisha mara zote yatakuweka mahali ambapo uko na mtu ambaye ni mkubwa kuliko wewe. Na hizi akili zitakusaidia, niamini nakwambia. Aha. Sikia, kuna vitu watu wakubwa hawapendi kuviona ndani ya watu wanaowafuata, wafuasi wao. Kuna vitu hawapendi. Number one, mtu hapendi kuona kwamba wewe unaonesha kwamba, usimuoneshe bosi wako kwamba unafanana naye. That's the point.
Yaani kwamba unalingana naye. Sasa kitu cha kijinga lakini ndio kiko hivyo hivyo. Usimuoneshe bosi wako kwamba unalingana naye. Yaani kwamba wewe na yeye yaani hamna tofauti yoyote. Tofauti ipo. Tofauti ni kwamba yeye ni bosi. Watu wa Mungu, haleluya. Kanisa, haleluya. Usiongee maneno. Unajua kuna watu, sijui huwa mna shida gani? Sikiza, mtu mkubwa anapokuweka karibu hivi, inatakiwa uwe makini sana maneno unayoongea mbele zake. Kuna mtu anakuweka karibu mpaka unajisahau, unaanza kumhesabu kama ni rafiki yako. Hamna bosi rafiki. Ukiingia kwenye huo mtego umeisha. Yaani hata mnavocheka vile mnafanya nini? Be careful. Be very careful. Kwa sababu wewe umeshusha kuta zako zote za ulinzi, unajua sahihi ni mtu na shosti yake. Yeye hajasahau kama ni bosi wako. Wewe ndo ambaye umesahau. Unaanza kuongea vitu ambavyo vinaonesha kabisa jinsi ambavyo yeye amepata tu bahati. Kusema ukweli kabisa, wewe ulitakiwa kuwa kwenye nafasi yake. Kwa sababu unaamini kwamba uko salama kwa sababu ni rafiki yako. You're very ignorant. Au kitu kingine watu wakubwa hawapendi kuona, watu wakubwa hawapendi kuona wewe ni tishio kwao. Sema, da, kuna siku Mungu atanisaidia na mimi nitakaa kwenye kiti ulichokalia. Acha huo ujinga. Unaonesha kwamba unataka kukaa kwenye nafasi ambayo bosi wako anayo. Eh? Unaamini kwamba mnapiga story. Umempa ujumbe fulani ambao unamualert. Yaani kuanzia saa hiyo, ako ka sentence tu umeongea, kanafanya awe anakuangalia, au kumbe huyu mtu anatamani nafasi yangu. In other words, huyu mtu ni mshindani wangu ambaye hajajipambanua kwa wazi. Watu wanapenda kujisikia kwamba wao ni special. Kwa nini usiwasaidie kuwaonesha kwamba wao ni special hata kama sio special? Mpe tu, si ndio anachotaka? Bwana sifiwe. Nitatoboa kweli? Ndo naanza hivi, nitatoboa. Haleluya. Mara zote ongea maneno ya kumuonesha unamuappreciate mtu ambaye yuko mbele yako. Just do that. Ifanye iwe ni culture yako, ufanye kuwa ni utamaduni wako wa maisha. Did you hear what pastor is saying? Did you get what pastor is saying? Usitumie makosa ya bosi wako kumnyenyekeza bosi wako. Don't do that. Mwache abaki kwa mkubwa. Unajua kuna mtu anasubiri siku bosi akosee. Watu wakubwa wanapenda haya mambo. Nafikiri Bishop Amon pia aligusia kidogo, eh? Si ndio? Kwenye darasa la watendakazi bila shaka. Watu wakubwa wanapenda kuamini kwamba wao wana akili kuliko wengine wote. Wasijue kwamba wakati mwingine ni neema tu zimewakuta wamekuwa wakubwa. Sasa kama huo ndio ujinga ambao wanauamini, acha wabaki nao. Acha wabaki nao. Sio kazi yako kuondoa huo ujinga. Acha tu wabaki nao, wafanye wajisikie hivyo. Basi naomba niachane na hiyo mambo. Hiyo ilikuwa ni ngumu sana. Jambo la ngapi sasa? La tano. Bila shaka hili litakuwa ni jepesi. Jambo la tano. Hallelujah. We mind your business. Mind your business. Fata mambo yako, shika mambo yako, yasiyokuhusu achana nayo, na huo sio mpasho, ni neno la Bwana. Tufungue Biblia. Maana kuna watu Bwana. Si mnajua lile andiko tumelisoma hapa kanisani mara nyingi, Wathesalonike wa kwanza Wathesalonike wa kwanza sura ya 4 mstari wa 11 mpaka wa 14. Actually nafikiri ni mstari huo huo. I hope najua hapo ndo ambapo tulikuwa tunapasoma. Si ndio? Anasemaje? We, hapo usiwasomee nani? Usiwasomee Kiswahili. Kama wataki shauri yao. Wasomee Kizungu, wasomee King James. Mtusamee jamani, tunasoma King James. Biblia yangu haifunguki ya King James. Naomba ufungue ya kwenu ya King James. Huko haifunguki. Tufanye haraka, tufanye haraka ili tuokoe muda. Mwambie rafiki yako mind your business. Imekaa vibaya eti? Anasemaje?
And that you start to be quiet and to do your own business.
What?
And that you start to be quiet.
You start.
You start.
You study.
Study.
Okay, you study to be quiet.
Quiet.
Mwambie mwenzako quiet. Kimya.
And to do your own business.
And to do your own business. Amplified anasemaje? Mpaka tuipate mind. Do your business haitoshi. Mpaka tuipate mind. Nipe Amplified.
Anasema, and to make it your ambition to live quietly and peaceful, and to mind your own affairs.
And to mind your own affairs, to mind your own business. It is scripture to mind your own business. TPT, nipe mambo.
Aspire to lead a calm and peaceful life as
Aspire to live a calm and a peaceful life.
you mind your own business.
As you mind your own business. What is wrong with you? Minding people's business. Mind your own business. Ambia mwenzako mind your business. Hallelujah. Sikia mtu wa Mungu. Mambo yasiyokuhusu waachie ambayo yanawahusu. Ukitaka kukaa vizuri kwenye ulimwengu, uko makazini sijui wapi na wapi, mind your business. Usijihusishe na mambo ambayo hayakuhusu. Jua mipaka yako alafu iheshimu mipaka yako. Kwa sababu wakati mwingine unajibebea vita hata ambazo hazikuhusu kwa sababu hujajua mipaka, unavuka kuingia kwenye mambo ambayo hata sio ya kwako. Haujawekwa kama kiranja wa watu kwenye hiyo ofisi. Usijipe hiyo kazi. Mambo yako hujamaliza, haujakaguliwa wewe na kupewa kuwa monitor wa wengine wote. Ila ukaona tu acha nifuatilie mambo yao kidogo, wanaendeleaje. Yaani wewe una shida sana wewe. Eh? Look at yourself now. Look at yourself. You have made yourself a kiranja. Mind your business. Maisha ni marahisi ukijijua mipaka yako ni ipi na ukaiheshimu. Kukiwa na shida, kuwe na shida ndani ya mipaka yako. Sikia, sikia. Kuna watu, I'm telling you, kuna watu wako kwenye matatizo ambayo kwa kweli ni kwamba hawakujua kuheshimu mipaka. Wanaingilia sana mambo ya watu. Know your place. Respect your place. Heshimu mipaka yako. You see, this church that I'm pastoring hapa, kuna mtu huko hatumjui tu, lakini yeye ni mchungaji kuliko hata mimi. Yuko huko. Yaani unamuona pastor. Anakuja kuambia, yaani dogo nikija kukukamata nitaacha kumind business yangu ni mind business yako. Kuna mtu alisema it is hard to mind my own business nikiwa na huyu mtu kwa sababu anazifanya business zake ziwe business zangu kila siku. Shawia, elelelelelele, kidogo tu kimemtokea anashare na kila mtu. Unajua unaposhare na watu mambo yako kila siku, unafanya business zako ziwe business zao. Sasa wakianza kuzimind usiseme mind your own business. You made your business our business. So acha tukomae na wewe. Kila mtu afuate mambo yangu. Mambo yangu ndo haya sasa. Uliyafanya ya kwako yawe yangu. Kwa hiyo ndio haya nayafuata.
It is important kujua mipaka yako. It is important kujua mipaka yako. Itakuepusha na mambo mengi sana. Itakuepusha na mambo mengi sana. Bwana sifiwe. Nikukumbushe, wewe sio mshauri. Sio mshauri wa yoyote kazini, sio mshauri wa yoyote. Haukuajiliwa. Au wewe kwenye ule mkataba wako, moja kati ya kazi zako alisema mshauri wa washauri. Haikuweko. Utaingia kwenye matatizo. I hope najua kuna watu hawapendi kushauriwa. Kwa sababu kushauriwa kwao inatafsiri kwamba unaona kwamba wewe ni bora kuliko wao. Napenda kuwashauri watu wakiniomba ushauri au wakijiweka kwenye mkao unaoniruhusu kuwashauri. Kuna watu sitawahi kuwashauri hata kama naona wanaenda kutumbukia kwenye shimo, kwa sababu nishawajua. Unamwona huyu kwa haamini kama nikitumbukia nitatoka. Yaani kuna watu you want to help, unataka kumsaidia kwa sababu unajua ataingia kwenye shimo, ila yeye anatafsiri kwamba kwa hiyo umeona nikitumbukia siwezi kutoka. Hiyo unanichukuliaje? Go. Enda tumbukia na tutafunika hilo shimo mpaka utuite. You are not mshauri wa kila mtu. Ya, mimi nina huduma ya kushauri watu. Wewe. Watu akina nani? Wanaotaka ushauri wako. Is that correct? Yes. Hautaacha kuona watu wakikosea. Watakosea as long as you are alive. Kwa sababu muda huo hata unapoona makosa yao, kuna ya kwako ambayo huyaoni. It is in men. Iko katika wanadamu kukosea. Kwa hiyo makosa ya watu utayaona. Ukifanya ndi biashara yako, ni wajibu wako kukosoa makosa yote ya watu. Umejiweka kwenye mtego ambao hauwezi kujinasua. Mimi nakwambia. Haleluya. Kwa nawashauri watu wa aina mbili tu, watu ambao wananiamini, wanajua nia yangu kwao ni nia nzuri. Hao nitawashauri. Nitawashauri pia watu ambao wako tayari kunisikiliza. Nje ya hapo nakausha. Yaani kama sikuelewi utakavyonitafsiri au kama nilishawahi kukushauri alafu sasa sisemi kwamba ukakataa ushauri wangu, kwa sababu kukataa ushauri ni jambo lingine tofauti na ni haki kukataa ushauri. Ila kama ulionesha kwamba kukushauri ni jambo baya, tutakuacha. Kuna mtu uko hapa na watu wanashindwa kukushauri kwa sababu ya attitude zako za kipuuzi puuzi. Kila watu wakitaka kukugusa, kukusaidia, wakusaisha kwenye jambo, you're too much of yourself. Who do you think you are? Watu wanajitahidi kumsaisha hadi Mungu, waogope kukusaisha wewe. Mungu mwenyewe angekuwa anaonekana, Mungu angepewa masaisho mengi sana. Hey, Mungu, kwa nini uliniumba mnene? Anaongea kama utani, ila ndo anavyoona ndani kusema hivi kweli Mungu hakuweza, hamna kitu Mungu angeweza kufanya. Na wafupi wote waseme amen. Ayubu yuko? Hey, Ayubu hajaja kanisani leo. Nakupenda mwanangu. Msalimie Dashele. Unajua? Basi, ngoja niache. Nitaka niseme, wewe ngoja niseme. Hamna. Niache. Kama kwa Bwana. Wewe ni secretary. Stick to your job. Ma secretary wana shida kubwa mno. Kuna watu wana mitego mibaya sana. Secretary, dereva wa bosi. Kuna kazi ni rahisi ukimkuta bosi mzuri. Mlokole, dereva mlokole kaajiliwa na bosi mtukutu. Bosi mwenye mambo mengi. Anapoenda kufanya uovu anatakiwa atumie gari na hajiendeshi. Anatakiwa dereva amuendeshe. Naomba nikukumbushe, uliajiliwa kama dereva, sio kama mchungaji wa huyo bosi.
You are a driver, you are not a pastor. Hata kama ni pastor kanisani huku, kule umeajiriwa, sio kama mchungaji. Naomba kapitie tena mkataba waliokupa. Hawakusema thou shall pastor this office. King James Version. No. You are a driver. Ndo maana baji yako kama mna baji ofisini inakutambulisha kama driver. Drive your car, don't drive your boss. Bosi wako inabidi umuendeshe, anaenda vichakani huko kufanya mambo yake ya ovyo. Sio utoke huko. Unapo bosi siku nyingine amekutuma kwa mke wake nyumbani, sio unaenda kupeleka nini? Unaanza kujidai wewe sasa una huruma sana na ndoa yao. So, ila tumwombee sana bosi. Yaani watu ni wajinga. Anaanza na tumwombee sana bosi. Ni vizuri asiwe na mambo mengi. Unajua mabosi wanakuwa na vishawishi vingi sana. Akitoka kazini ni vizuri arudi nyumbani. Yaani anajaribu kumwambia mama, mama anajaribu kumtengenezea mama nafasi kusema kwani huwa inakuwaje? Wewe sio mchungaji wa ile ofisi, wewe ni dereva, wewe ni secretary wa hiyo ofisi, wewe ni mwajiliwa kwa nafasi uliyoajiliwa kwenye ofisi. Don't preach. Naomba unisikize kwa sababu najua tumewatuma mkahubiri maofisini, si ndio? Tunasema wahubirie watu ofisini mwako. Be very careful. Kuna tofauti ya kuwahubiria na kuwashambulia wanapokosea. Listen. Muda mzuri wa kumhubiria mtu wa ofisini kwako sio ukimkuta anafanya kosa. Hahubiri injili hapo, unamnyoosha. Yaani hapo unamnyoosha. Don't do that. Muda wa kumhubiria mtu ni muda ambao mnafanya tu mambo yenu tu yako okay, you are not in conflicts, hujaona akifanya blunder yote, mko tu na maisha yenu ya kawaida. Kwenye stori zenu za kawaida, leta habari za Yesu. Usianze mambo ya lakini bosi Yesu anakataa. Mungu hapendi haya mambo. Bosi naye atakwambia lakini mimi pia ninakataa kuwa na mtu kama wewe. Sasa hivi unaona hivi, unaweza kufikiri naongea mambo ambayo sio makubwa sana, ila hivi mimi ni mchungaji, mimi ndo najua tunapotezaga watu wengi sana, wanakuja kulia kwetu tena. Sasa pastor, nimefukuzwa kazi. What happened? Niliamua kumchana. Wewe uliamua kumchana bosi wako? Who sent you? Mimi namchana tu, namchana tu. Oh. Go ahead. You come back with a testimony. Praise the Lord. Jua mipaka yako, mind your own business. Wewe ni mtu mwenye hekima ya Mungu. Hekima ya Mungu ikusaidie kujua kuishi na watu. Nakwambia, labda sio jambo la kujivunia kwa watu wengine, ila mimi unaweza kukutana na mimi alafu usijue kama hata ni mchungaji. Yaani tukikutana mtaani, kwa mfano, tukikutana kwenye kutafuta hela. Sasa uchungaji unaingiaje hapo? Kwenye kutafuta hela uchungaji unaingiaje, watu wa Mungu? Yaani tumekutana kwenye deal, huku ni wafanyabiashara, sisi ni wafanyabiashara, huku tumekutana ni wafanyabiashara huku. Wewe sasa nataka kuleta habari za wapakwa mafuta wa Bwana. Don't do that. You are smarter than that. Praise the Lord. I said praise the Lord. I said praise the Lord. I said praise the Lord. Kitu kingine kitakuongezea kibali na watu wakuu ni maisha ya maombi. Sema na mimi, maisha ya maombi. Jifunze kuwa support system ya kiroho ya watu wakubwa waliowekwa mbele yako. I'm telling you. Na hii ni namna ambayo haionekani, lakini huwaga inakuwa na matokeo ya kuonekana. Chagua kuwa support system yao. Hallelujah. Watu wanapoona mapungufu ya mkubwa wenu na kupata sababu za kumsema na kumkebei, wewe pata sababu za kumwombea.
Watu wameona weakness wanapata nge, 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 nge. Don't join them. Just shut it up. Nenda kaombe. Unataka kuyaongelea hayo madhaifu yake, kayaongelee kwa Mungu, sio na wenzako. Hauwezi kujua mifumo imekaa vibaya kiasi gani. Mambo unayoongea ukifikiri ni siri, ni siri tu kwako wewe. Yanafikaga mahali ambapo usingetaka yafike. I'm telling you now. Did you hear what I said? Are you hearing what I'm saying? Hallelujah. Learn to mind your business. Na ukiona mapungufu ya mkubwa wako, yachukue kama prayer points, sio kama vitu vya kumsimangia. Should it happen kwamba umechukiwa na bosi wako kazini, I hope you know hizo nyakati zinatokea, si ndio? Sasa hapa kuna watu ni wanafunzi, yani hawaelewi kabisa mambo nayowaambia kwa sababu sasa pastor, haya mambo, just listen to me, yaweke akiba. Au unasemaje? Au unasemaje? Hallelujah. Upate prayer points, sio mambo ya kumshambulia. Mwambie mwenzako prayer points, sababu za kumwombea. Ikitokea bosi amekuchukia, yani amejipambanua kuwa ni mtu wa chuki kabisa za wazi kwako, namna mojawapo ya kushinda chuki za watu ni kuwaombea. Usishindane naye. Mtu mmoja alisema namna mojawapo ya kuwin argument ni kuto kuingia kwenye argument. Eh? Don't start arguing. Kamwombee. Mungu anajua namna ya kugeuza mioyo ya watu nao waombea ikuelekee. Sijui huwa inakuwaje, lakini he always does that. Mume ameanza vituko, mke ameanza vituko, fulani ameanza vituko. Simama mahali pako pa maombi. Unajua huyu mtu hakuwa hivi. Kuna kitu kimeanza kumpoteza. So you contend on their behalf mahali pako pa maombi. Mungu anajuaga namna ya kugeuza mioyo yao kurudi mahali inapopaswa kuwa. Energy ambayo unaitumia kuongea na watu kuhusu mtu wako, ungeitumia hiyo hiyo kuomba kuhusu mtu wako, ungeona mabadiliko makubwa sana. I hope najua nguvu unayoitumia kumuongelea mtu kwa watu, hiyo hiyo ungegeuza ukaitumia kuomba kwa Mungu juu ya huyo mtu, ingeleta mabadiliko makubwa sana. Hallelujah. When he said, Kristo aliposema waombeeni wanaowaudhi, anasema wapendeni adui zenu, waombeeni wanaowaudhi. It is because hiyo ndio namna mojawapo ya kuwageuza walio adui zako kuwa rafiki zako. Unapopanda mbegu ya maombi kwenye maisha yao, kuna namna Mungu anayatumia yale maombi, hata kama hawajui kwamba unawaombea, somehow anaturn mioyo yao kukuelekea. Wanandoa wangejua hili jambo lingewasaidia sana. Pray for them, pray for them, pray for them. Waombee. Mungu anajua kugeuza mioyo yao kuelekea inakopaswa kuelekea. Are you hearing what I'm saying? Unanisikia ninachosema? Huwezi kumchukia mtu unayemwombea. It is a principle. Hauwezi kumchukia mtu unayemwombea. Sometimes unaanza kukuta umemchukia mtu. Yaani kila ukimuona hivi unasikia kufanyaje? Wanaita kufanyaje tena? Hallelujah. Hivyo hivyo. Yaani mpaka ukimfikiria tu hivi, hata kama hayupo, ukimfikiria hivi unasikia yani ovyo. Start praying for that person. Kumuombea mema, sio kumuombea Mungu ampige. Sio hivyo. Kusema Baba, teta na wanao teta nami. Baba, chuki, don't do that. Siongelea hayo maombi. Sincerely kabisa kuanza kumuombea heri mtu ambaye anakuchukia. Kwa sababu umeona kwamba unamhitaji. Sikia mtu wa Mungu, kuchukiwa na mtu unayemhitaji ni jambo gumu sana kwenye maisha. Kwa sababu hautaenda mbele. Yeye ndo ameshika ufunguo wa kukupeleka mahali pako pa mbele, alafu anakuchukia. What are you going to do? Intercede, anza kumwombea, ombea sincerely kabisa. Of course, hayo maombi yanakaa ubinafsi ndani yake kwa sababu ni trick unataka kuitumia kugeuza moyo wake kukuelekea. Lakini ndani yake Mungu akiyajibu, si amemsaidia yule mtu kweli unayomuombea? So yes, start praying, anza kumuombea vizuri. Omba mema kwa ajili yake. Hiyo ni mbegu ambayo Mungu anajua kuigeuza kwa faida yako. Atageuza mioyo ya hawa watu kukuelekea.
Another reason kwa nini upaswe kuwa mtu wa maombi. Maombi yanaongeza kibali mara zote. Maombi yanaongeza kibali. Kwa nini? Kwa nini maombi yanaongeza kibali? Kwa sababu maombi yanamfanya mtu anayeomba vizuri kunukia. Huwezi kuamini. Mtu anayeomba vizuri ananukia vizuri. If you're a prayerful person, kuna namna maombi yanakufanya uwe na manukato fulani yanayokupa kibali mbele za watu. Are you hearing what I'm saying? Are you hearing what I'm saying? In other words, kama ambavyo asubuhi mtu unapoondoka unajipulizia manukato yako, it is important ujue kuna manukato zaidi ya hayo. Hayo yanaweza yakawakwaza watu, unajua. Kuna wakati unajipuliza alafu kuna mtu anakereka na manukato yako. Kuna manukato ambayo hupaswi kwenda nje mtaani kufanya maisha bila kujipulizia. Pray. Ndio maana maombi ya asubuhi ni ya muhimu sana. Before you go out, pray. Why? Maombi yanakunukizisha. Yanakufanya unanukia. Ufunuo sura ya 5 mstari wa 8 na kusomea. Ufunuo sura ya 5 mstari wa 8 na Zaburi sura ya 141 mstari wa 2. Zaburi 141 mstari wa 2. Uzuri ni kwamba Biblia ina majibu mengi sana ya maisha. 141 mstari wa 2, kitabu cha Zaburi anasema, sala yangu ipae mbele zako kama uvumba. Are you seeing that? Na kuinuliwa mikono yangu kama dhabihu za jioni. Anasema sala yangu ipae mbele zako kama uvumba. Uvumba ulikuwa na harufu nzuri. You understand that? Uvumba una harufu. So, anasema sala inapaa mbele za Mungu na inakuwa ni manukato. Sasa sio tu manukato kwa Mungu, yanakuaffect hata wewe ambaye unaomba. Unaanza kunukia hayo manukato. 5 mstari wa 8 Ufunuo anasema hata alipokitoa kile kitabu, hao wenye uhai wanne na wale wazee 24 wakaanguka mbele za mwanakondoo. Kila mmoja wao ana kinubi na vitasa vya dhahabu vilivyojaa manukato. Vilivyojaa nini? Ambayo ni maombi ya watakatifu. Anasema kwenye vile vitasa kulikuwa na manukato ambayo ni maombi ya watakatifu. Maana yake ni kusema maombi ni manukato. Mtu anayeomba vizuri ananukia vizuri. Don't forget to pray. Unaenda kwenye interview, pray. Nyie sikiza, sikiza anachosema. Sikiza, sikiza, sikiza. Naongelea maombi ya jumla ya kumwabudu Mungu, ya ushirika na Mungu, lakini wakati mwingine ni vizuri kufanya maombi ya kujipulizia manukato. Ninanukia vizuri kwa jina la Bwana Yesu. Ninapotoka harufu nzuri ya manukato inanitangulia. Ninapata kibali mbele zao, sichukizi mbele zao, nina nafasi mbele zao. Mimi ni mtu ninayekubalika kila mahali ninapoingia. Unafanya hayo maombi asubuhi ndo unatoka hivyo. Trust me, unajipulizia kitu muhimu sana kwenye mwili wako. By the time you appear before them, watu waliojiapiza jana kwamba tukikutana naye tunaye, for some reasons wanaanza kukusmailia. Why? Kuna harufu umekuja nayo. Listen, listen. Isaka alisema hivi wakati anawabariki watoto wake. Unakumbuka Yakobo amefanya ujanja, amechukua nguo za Esau. Alipotokea mbele za Isaka, Isaka akasema hivi, harufu ya mwanangu ni kama harufu ya shamba zuri. Yani that is the first thing kinachotokea kwa Isaka Yakobo anapotokea, harufu. Ndio maana kule mwanzoni nilianza kuongea habari za kujipulizia. Ni maandiko, huwezi kuelewa. Harufu aliyokuwa anaisema pale ni harufu physical, kwa sababu remember Yakobo alichukua mavazi ya kakake. Kwa kuna namna huyu mzee nyota wa Mungu. Natakiwa niwe naongea hivi vitu, si ndio? Haleluya. Si ndio maisha? Au nyie kwenu maisha yenyewe ni nini? Si ndio maisha haya? Aha. Cha kwanza anapata ni impression ya harufu. Mwambie mwenzako unanukiaje?
Haikuwa harufu ya kiroho hapo. Anaongelea harufu hii, harufu hii, harufu. Unanukiaje? Haunukii, si ndio? Hauna mpango na habari za kunukia wewe. Kwa sababu ni mambo ya dunia. No, keep your body fresh. Sasa siseme ukanunue kakopo upulize kote. Kuna watu we yuko kule barabarani ushapata habari kwamba anakuja. So umepulizia mbu huko ndani, dawa ya mbu au nini? Don't do that. Lakini kuwa na kitu fulani, weka mwili wako fresh. Wengine wetu mili yetu waga inakuwa na harufu, watu wanashindwa tu kutuambia. Sasa si save the trouble, just kidogo tu kwa ajili ya ulinzi. Kazi ya kwanza ya manukato sio kuwanukisha watu, ni kujilinda. Eka tu kidogo, just in case mwili wako una harufu ambazo watu hawawezaji kukuambia. Ukipulizia ncha ncha, manukato yoyote mazuri hauyapulizi chwa. Ukiona unatakiwa upulize chwa ndio yanukie, yaache. Don't buy those stuffs. Nukato gani hilo? Nukato unapuliza mpaka kunakuwa na moshi ndani, yani ule moshi. Don't do that. Pata kanukato kako fulani hivi unapuliza tu shwa shwa shwa. Hivi kwa afya inatakiwa kuwa mara ngapi? Ukuta hata mimi najipuliziaga na overdo. Wewe unaweza kujidai mhubiri, kumbe na wewe una overdo. Mchungaji, wewe mwenyewe tunakuvumilia. Amna. Mimi nafanya. Haleluya. Jamani, mnanijua mimi, kuna siku nitahubiri yale mengine. Leo naomba muende tu na mimi. Haya haya. Ni amana haya. Kweli mtu unashindwa hata kujitanua hivi, kutanua hivi kwa sababu una hofu. Why? Why? Unashindwa hata kutanua hivi mkono. You're not confident. Now, ili utanue hivi unahitaji kwanza kuangalia kwa hapa ina hali gani? Why? Why do that? Why do that? Kwa kama mtu fulani smart ukitokea mahali watu waku Bwana asifiwe. Kabla mtu hajakusikiliza na kuangalia. Kwa usiseme mimi niko na akili nyingi sana. Watu wa akili watazijua ukianza kuongea na kufanya mambo yako. Lakini mpaka wafike kwenye hiyo point ya kukusikiliza, wameshakuona. Kwa namna ya unavyoonekana ni jambo la kwanza. Cha kwanza ni muonekano, cha pili ni unavyo, kwa sababu ukisogea tu hivi kinachotokea ni harufu yako. Niangalieni hivyo hivyo, hivyo hivyo, niangalieni hivyo hivyo. Leo ndo mahubiri yangu. Hivyo hivyo. Mwambie mwenzako, nukia vizuri mpendwa, nakusihi. Kama hujui manukato mazuri, kuna watu wananukia vizuri hapa, mimi nawafahamu, naweza nikakushauri. Unaenda tunamuuliza, hivi unapuliziaga nini? Kwani kuna ubaya gani? Wewe unajidai mjuaji sana, mbona unukii? Mwambie tu mtu, kwani wewe unajipuliziaga nini? Nyie mnanisikia? Hivi mnanisikia? Nukieni. Usiseme mimi mwili wangu hauna harufu. Watu hawajuagi miili yao ina harufu au haina harufu. Kwa sababu pua zako zimezoea harufu yako. Hadi huyo ambaye wewe unadhani kwamba mwili wake una harufu mbaya, yeye hajui, unajua. Ndio maana pia kama kanisa tunatakiwa tuwe na huo uthubutu wa kuweza kuongea na mtu wako. Sisi ni familia. Sasa mtu ana harufu kabaya, simwambie kwa upendo. Mwambie, ukiona mtu anakushauri kusema, hivi unatumiaga perfume? Mwa mnacheka. Si ni ushauri au? Elewa mpendwa, mbona unakuwa mzito? Elewa. Kuna kitu anajaribu kukuambia kwa upendo. Mwambie unanishauri nitumie perfume gani? Ndio jibu zuri la kumpa. Unakuwa umejiongeza. Hey. Kuna mtu aliniletea dawa ya mswaki. Niliwaza. Sema sikuwa peke yangu, nilikuwa na Barnaba, kwa akatuletea wote, nikasema okay. Barnaba amesafiri. Barnaba akatuletea wote wawili. Ningekuwa peke yangu, Kwa sababu kwamba na Barnaba naye ana kamdomo kama hakako vizuri, mimi sinashindaga naye ningemsikia yeye. Kwa hiyo nilipojua kwamba yeye yuko fine, au ndo ile ili nisishtuke. Ili nisishtuke. Akatengeneza mazingira ya kutokuniletea nikiwa peke yangu. Lakini when I used, nilipoitumia ile, kwa sababu pia just a week before nilikuwa nimeanza kusema hivi nataka nibadilishe hii na ninayotumia. Zinaitwagaje zile? Toothpaste kwa Kiswahili ni nini? Dawa ya mswaki ndio nini? Mswaki unaumwa? Dawa ya meno? Hamna, zina jina lake. Zina jina lake, wote tu hamjui hapa. Zina jina lake, mimi nalifahamu, nimelisahau. Nilikuwa nimeanza kufikiria kwa sababu aliponiletea kuna namna tu nikaona tu this is God. God at work. Kwa dogo nilipishana naye hapa siku moja humu ndani humu. Hey! Sasa kule bafuni kuna sabuni. Kule bafuni kunatakiwa kuwe na sabuni kule. Mtu akitoka huko anaweza akapita tu hapa akaoga. Bwana asifiwe. Appear smart. It is important ku appear smart. Ili ukiwa kazini kwako uwe confident, uwe na ujasiri. Au unaniambiaje nyinyi walokole? Haleluya. Nimesema haleluya. Nimesema haleluya. Zamani kuna perfume tule tulikuwa tunatumia tule. Tukawa tunauza 700. Perfume fulani kadogo, ila ukipulizia kanaishi na wewe miaka. Ulikuwa unapaka hivi, unapaka hivi. Tule tupo tule, ila siku hizi tunasikia tuna harufu mbaya. Yaani saa hizi ndo nilikutana nako nikatumia siku moja nikasema, yaani haka ndo nilikuwa natumia mimi haka. Kana harufu blaza. Jambo la mwisho. Haleluya. Mawili ya mwisho, la mwisho vipi? Naongelea vitu vitakavyokusaidia kupata kibali kwa watu. Bwana asifiwe. Mimi nina kibali mbele zako. Eh? Au bado unanifikiria kama unikubali au usinikubali? Mimi ni mtu mzuri wewe. Kwa nini muda wote huu tumekuwa wote bado unafikiria? Nina kibali mamangu. Basi mama wewe, mama akinikubali nyie wote nyie. Jambo lingine litakalo kupa kibali, jambo ambalo litakupa kuwa mwanafunzi bora. Kuwa nini? Sio tu kuwa mwanafunzi, lakini mwanafunzi bora. Wanafunzi ni maisha. Unakuwa mtu mwenye wanafunzi usiokuwa na mwisho. Bidii yako ya ziada katika kujifunza kuhusu kazi yako. Mambo muhimu ya kuzingatia kwenye hili jambo. Number one, mara zote au mara nyingi ukiwa unaongea na mkubwa, chukua notes. Take notes. Kutake note mtu mkubwa anapoongea inaonyesha vitu viwili. Kwanza, unamheshimu yeye kama mtu. Pili, unaheshimu anachosema. When a great man is talking, usikae tu hivi. Kuto kuchukua note ni dharau. Hamwezi kuamini. Ndio maana huwaga nakuwa mkali sana hapa kanisani. Mtu unapokuja bila notes. Yaani unakuja bila notebook hapa kanisani. Naweza nikakuvumilia kama ni mgeni, nitakukaushia tu. Nitagombana na wageni tena? Hamna. Lakini kama ni mwenyeji in this church na unakuja kanisani bila notebook, you are a very unserious person. Number one, unasema hauna heshima na mchungaji anayeongea mbele yako. Number two, unasema mchungaji hamna akili unayoongea ambayo inastahili kuandikwa. Nyewe mnajua hilo ni tusi kiasi gani? Yaani nimekaa hapa lisaa zima hauandiki popote, unaniangalia wewe.
Sikia, kalamu na pen vina nguvu kuliko kumbukumbu ya muda mrefu ya akili yako. Usiseme mimi ni mtu nayekumbukaga mambo sana, sihitaji kuandika. No, hamna mtu ambaye ana kumbukumbu kubwa kuliko documentation. Unaweza kusahau, lakini ukividocument vitu utavirudisha tena kwenye akili yako vinapopotea. Mtu mkubwa akiwa anaongea, especially kama anakuona hivi, jifunze kuandika. Ujinga mwingi watu wanafanya makazini ni kwa sababu huwaga wasikizi vizuri maelekezo yanapotolewa. Kuwa ni mtu ambaye una take note, una ka notebook kako, una take note kwenye simu, na kwenye simu wakati mwingine unaweza kaeleweka vibaya. Mtu akafikiria, mimi naongea wewe una chat. Hamna, na take note. Isha ku take note. Kuwa ni mtu ambaye uko quick ku take note. Itakuepusha na makosa mengi sana, kwa sababu utapata taarifa na utazitunza na utaziapply vizuri unapohitaji kuziapply. Amen. Mwambie mwenzako take notes. Lazima uwe na notebook kazini kwako. Wewe unafanyaje mambo yako? Kuwa na notebook kwenye biashara yako. Yaani watu ni wavivu wa take note. Kuna mtu nilikuwa nafanya naye biashara. Nimefanya naye biashara karibia mara 10 na kila nikimpigia nasema we nani? Namwambia tunafanya biashara. Nakuja kumpigia wakati mwingine, we nani? Mpaka mara 10 na bado ananiuliza we nani? Nikasema mimi ni mteja wako ambaye leo ni siku yangu ya mwisho kukupigia simu. Hela yangu unaichukuliaje wewe? Kuna ugumu gani kwenye kusave namba yangu? Mara 10 na nakuletea hela, unaendelea una ujasiri wa kuniuliza we nani? Yaani uvivu tu wa kutake note, kitu kadogo tu. Meanwhile, unapaswa kuwa na lengo kama ni mfanyabiashara la ukipata contact ya mtu, jambo la kwanza iingie kwenye contact list yako. Bas, bas. Take notes. Mimi unaniona hapa, unaniona hivi, unaniona hivi. Hamna siku utanikuta nimeenda kwa bishop wangu bila notebook. Haijawahi kutokea. Yaani niende hivi, bishop wangu naonana naye at least mara moja kwa mwezi. Nikipata neema naonana naye hata mara mbili. Hakuna siku chini ya jua nitatokea mbele za bishop nikiwa sina notebook. Hakuna siku nitampigia bishop simu nikiwa sina notebook. Labda sijui niwe niko wapi. Nikijua natakiwa niongee na bishop, siongee naye nikiwa mtaani. Nitatafuta mazingira, ama niko ofisini kanisani, ama niko nyumbani au ko, na nikipiga nina notebook yangu pembeni. Sikia nikwambie, mimi hata ningeenda kwa bishop ghafla, siwezi kuondoka bila mzee kuniambia mambo yatakayonisaidia. Kwa sababu jambo la kwanza tukishasalimiana na amezoea, jambo la kwanza linalofuata, notebook yangu imetoka imeletwa kwenye mapaja yangu na kalamu. Are you hearing what I'm saying? Are you hearing what I'm saying? Kwa unakuta mzee hata hakujiandaa kuongea. Sasa umefungua notebook, utafunga. Anajua kabisa this person yuko tayari kujifunza, kuna kitu anataka kusikia. Na mimi naondokaga ofisini kwa bishop wangu nimeandika peji 5. Why? Nimemprovoke aongee. Kuna wakati nikiwa naongea naye kwenye simu hivi, tutaongea, tutaongea, tutaongea. Kuna wakati nitamuuliza ili tu kumshtua, kwa sababu anaweza asijue kama naandika huko. Ili tu kumshtua, naweza kumwambia baba, samahani, naomba urudie hiyo, sijaiandika vizuri. Sio kwamba sijaiandika vizuri, ila najaribu kumwambia kwamba mzee, I'm writing. Mimi naandika nikikutana na pastors, washikaji zangu nikikutana nao, hadi wadogo kwangu, naandika. I write things. Kwani kuandika ni kufanya hivi? Shwa, shwa, unasikiliza, unaandika. Dani ni akina Dani hao, akina nani hao ni wadogo, lakini tukiwa hivi kwenye conversation zangu, I write things. I've told you this many times. Nikutana na Pastor Tony hapo Kapola hapo ofisini mara nyingi. We write things. Yuko na notebook yake kwenye simu, I have mine. Kwa sababu I know kuna vitu nitaongea. I know kuna vitu ataongea ambavyo navihitaji. Na amejifunza the same. That is his life too. Anaandika. Wewe unakutana na watu wenye akili wanaongea vitu ambavyo ni substance. Oh my God.
What is wrong with you? Ah, hiyo nondo sana hiyo. Ah, babu wewe ni kichwa. Wewe una shida gani? Put things down. Watu serious wana yani mtu akikuona anaongea unaandika, anaanza kukuheshimu kwa sababu anajua wewe una akili ambayo watu wengine hawana. Sasa njoo tena kanisani Jumapili bila notebook, nitakuonesha jambo. Yaani katika vyote ulivyobeba umebeba vyote. Not wewe akili yako ilivyo, yani wewe ulivyo mwepesi, yani wewe hujabeba notebook. You are very unserious na information. Mkoba umejaa hivi. Mabomu nini na nini, hamna notebook. Mungu anamtokea Musa, anampa amri 10, alafu anamwambia write them down. Usiniambie habari za una kumbukumbu. Nikifika kule nitawaambia amri ya kwanza. Usiniletee hizo story. Write these things down. Mungu anamwambia Musa andika. Na Musa alivyoshuka na kile kibao kule chini kikavunjika cha zile amri, alivyorudi Mungu akasema mambo yawe kuandika imeisha. Nitaandika mimi this time. Amri 10 za mara ya pili ziliandikwa na Mungu mwenyewe. Wewe you are too smart. Hutaki kuandika. Look at yourself. Mwanafunzi mzuri ni mwanafunzi anaye take note walimu wake wanapoongea. Do you ask questions? Uliza maswali. Muulize maswali bosi wako. Learn. Baadhi ya maswali ambayo unaweza kumuuliza bosi wako quickly. Number 1. Muulize bosi wako anatarajia nini kutoka kwako. It is important. Yes, najua iko kwenye job description nini unachotakiwa kufanya hapo ofisini, lakini ni vizuri kila baada ya wakati ongea na bosi wako ujue ana matarajio gani na wewe, anataka nini kutoka kwako. Sometimes tunaingia kwenye shida kwa sababu wanatutarajia mambo ambayo hatujui hata kama wanatutarajia. Jambo la pili, uliza ninafanyaje kazi yangu? Watu wengi wasingefukuzwa kazi kama wana huo utamaduni wa kuuliza, hivi mimi kazi yangu nafanyaje bosi wangu? Nafanya vizuri au navurunda? Mpaka unafukuzwa ni kwa sababu unafanya vibaya. Na wakati mwingine unafanya vibaya na watu wanafikiri unafanya makusudi, kumbe hata haujui. Learn to ask, mpe mtu nafasi, usipate yale masahihisho. Unajua ukifanya hivi hata formal letters zinapungua. HR, what do you think? Kama mtu angekuwa na huo utamaduni, kwa sababu wewe unasimama kwa niaba ya ofisi kumwangalia yeye. Fikiria kama mtu anajileta mwenyewe anasema, vipi unaonaje utendaji kazi wangu? Na shida yoyote mahali? Ungemsaidia. Badala ya kumtumia formal letters ungemshauri. Formal letter ina gharama. Yaani HR amekaa chini akakuandikia formal letter, akagonga na muhuri wa ofisi, akatumia na karatasi za ofisi. Uko mahali pabaya. Learn to ask, am I doing okay? Nafanya vizuri? Nakidhi matarajio yako? Bwana asifiwe. Swali la mwisho, nifanye nini ili kuimprove utendaji kazi wangu? Hapo ndo utashauriwa vya kushauriwa. Natakiwa nifanye nini ili kuimprove? Haya of course ni maswali ambayo unajiuliza wewe kila baada ya wakati, lakini pia unauliza wakubwa zako. Unauliza wakubwa zako. Amen. I said amen. How can I improve myself? Nawezaje kujiboresha? It is important. Acha watu wakushauri namna ya kujiboresha. Wakati mwingine watakwambia tatizo lako sio kwenye utendaji kazi, tatizo lako ni kwenye tabia fulani. As a person. Unajua kuna watu ni watenda kazi wazuri, excellent, ukimpa assignment anaipiga. Tabia sasa, ana kitu fulani kakimwenendo ambako kanamuharibia. Na tabia ukikaa nayo muda mrefu unaanza kuona kwamba sio tatizo. If you talk to people, you give them space to help you. Watakwambia. Bwana asifiwe. I said hallelujah. I said hallelujah. What a Mungu hallelujah.
Be a good student. Mtu unayejifunza wakati wote. Uliza maswali yatakayokufanya uwe bora kazini kwako. How am I doing? Nawahudumia vizuri? Of course. Sasa nikiuliza hapo nafikiri mtasema nini? Walokole wana shida. Unaweza kuwa unawakwaza unasema, ah, wewe mchungaji ni moto sana. No. Sometimes ni vizuri kusema kwamba ah, ila pastor unatumia muda mrefu sana bana. Hilo ndo usije hata kunishauri, hilo nimejiandaa kuendelea kutumia muda mrefu kwa hiyo. Ila nimemaliza. Mmenielewa watu wa Mungu? Mmenielewa ninachosema? Kwa nini nayaleta haya mambo kanisani? Kwa nini nayaleta haya mambo kanisani? Kwa sababu mimi sikufundishwaga kanisani kwangu. Ila naona kama vile haya ndo mambo ya maisha. Ha? Wewe unafanya biashara, mimi nimekaa na wewe nimefanya biashara muda mrefu, hujawahi kuniuliza chochote. Feedback yangu juu ya bidhaa zako, feedback yangu juu ya namna unavyofanya biashara, au you don't care. Zamani sijui kama, I hope ni jambo ambalo especially kwenye ofisi za serikali, sanduku la maoni. Why do you think kuna sanduku la maoni, kuna box la maoni? Ni kutoa room watu walete feedback, kwa sababu unahitaji feedback ili uzidi kuwa bora. So learn to ask people. Wape watu nafasi ya kukupa mrejesho ya wanavyokuona, unavyoenenda, kama ni namna sawa au ni namna isiyo nzuri. Give them space, give them that room ya kukusaidia. Kwa sababu unaimbaga tunazama, unafikiri ndo tunaamini kwamba wewe ni. Tuna mengi ya kukusaidia, lakini sasa unasikiliza? Mungu atakusaidia. Wewe ni mtu mwenye hekima. You are a wise person. I said you are a wise person. Mungu atakusaidia. Amen. I said amen. Unajua utu tu vitu tudogo tudogo kituzingatia ndo ambacho tutafanya sisi kama watu wa DOC tutakuwa ni watu ambao tuko relevant sana kwenye maeneo yetu ya kazi. Unakuwa kama mtu fulani kazuri, huwezi kupuuzwa, huwezi kuchukuliwa ovyo kwa sababu ni mtu ambaye umefunzwa vizuri. You are smart.